Yeah, bana mambo vipi kama mtazamaji ambaye unatufuatilia right now katika chimbo letu la kijanja na la Kinyamwezi Funga Media bana, make sure umesubscribe, lakini pia make sure umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata exclusive interview zote ambazo tunazifanya na watu maarufu kutoka hapa Bongo. Bana, leo niko na moja kati ya mtu ambaye anafanya poa sana kwenye swala la comedy, MWAISA MTUMBAD.
Kwaje?
Inakuwaje bro?
Nyama kama nyama kabisa.
Uhakika. Bana, umedrip sana mwanangu.
Ah, bless.
Nataka kujua kwanza hivi nani waga anazingatia haya maswala?
Maokoto flow. Imezingatia imetupia. Mitupio imezingatia iko sehemu nyingi sana hapo.
Au wife?
Unaweza mama mdogo yupo naye lakini nyama fulani wavunja bei. Yeah.
Naona mzee Mjordani fulani umepoa sana.
Yeah, upo.
Mbona umezingatia black mwanangu?
Tushaondokaga huko kupoa si kawaida.
Mbona umezingatia black?
Kila siku. Nyama black unajua black color everything mzee wangu.
Yeah.
Black ndio wenyewe.
Tunamaliza mwaka.
Ya Mungu.
Huu mwaka tunaenda kufunga wapi Mwaisa?
Mwaka Mungu atakapo bless.
Hivi Mwaisa
Tunafungaga popote, Mungu atakapo bless tunafungia.
uhakika.
Hata bila malengo tutaweka mengine upya, tutayatimiaje malengo, si unajua?
Nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Hivi hii idea ya kusema kwamba MWAISA MTUMBAD zile comment za kule Instagram na nini, hii ilikujaje?
Ah, hiyo way back mzee wangu. Hiyo nimeisimulia mara nyingi lakini
Tujue sasa.
funny tu, yani nilikuwa napenda kuwa na kupenda kwa watu furaha nini, kuchekesha fulani, kuwazingua mie yusho na nini. Hivyo ile ikawa inakuja hivyo, lakini nilikuwa naifanya hiyo for fun tu. Nilikuwa si publish.
Hivi unafanyaga zile clip ukishakuwa kwenye mood gani?
Muda wote nikiwa na mood tu nafanya. Nikiwa na mood ambayo niko happy naweza kufanya pia, sometimes nikiwa na huzuni naweza kufanya vizuri. Inategemea na kitu ambacho nimekutana nacho.
Maokoto yanaingia.
Mungu ana bless si hapa.
Naona mlogo fulani mkali sana MWAISA MTUMBAD, ni bearing fulani bizali uongo.
Nyama.
Sasa hivi ilichukua muda gani mpaka kukamilisha hiyo michongo yote?
Step by step. Kawaida tulianza mdogo mdogo, kaanza na t-shirt, logo ikabadilika, ilianza na Nyonyoma, ikaja Mwaisa, ikaja Mtumbadi. Ni logos tu una improve as time inaenda.
Logo ndo zinatembea. Kama unavyoona sasa hivi mwaka tunakaribia kuukata 2023. Huu umekuwa mwaka wa aina gani kwako Mwaisa?
Mungu ni mwema, cha msingi uhai.
Why?
Wewe mwaka ni mzuri. Kile umetoboa tu mzima, afya njema, ni kitu cha kushukuru Mungu. Watu tunajisahau sana. Nafikiri tunachukua vitu for granted, tunachukua uhai kama ni kitu kidogo. Malengo makubwa sana.
Hivi ngoma gani kali sana kwa mwaka huu 2023 ambayo kwako yani imekuwa super sana MWAISA MTUMBAD?
Super sana. Ngoma yangu mwenyewe maisha haya ya kiwaki hayataki usirias, shwa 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 shwa. Pau.
Hivi 2024 Mwaisa unaweza ukawa una plan ya kufanya project na msanii wote mkubwa hapa Bongo?
Yeah, project plan zipo. Plan zipo.
Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye?
Sasa naanza kutoa plan, si unajua? Haitaki uonyeshe plan, usije watu wakaweke mchongo mbele, si ndio?
Bana mimi nimefurahi kwanza kukuona MWAISA MTUMBAD.
Unyama sana, unakubali?
Uhakika.
Bless up mzee wangu.
Baridi.
Funga TV.
Funga TV. Hebu mwambie.
Funga TV kwenye 1 and 2. Unyama ni mwingi, nakubali wanangu, Funga TV. Kupao.